Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunaweza kusema kwamba wachezaji wa klabu ya Yanga msimu huu wana mkosi kwelikweli. Ilianza kwa Bernard Morrison baada ya kumkanyaga kwa makusudi Lusajo Mwaikenda, beki wa Azam FC, akafungiwa michezo mitatu. Lakini pia ikaja kwa Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho, naye pia akala bani kwenye michezo mitatu. Hii ni baada ya kutosalimiana na wachezaji wa timu pinzani, akafungiwa michezo mitatu, akala pia na faini juu. Sasa kwenye mchezo wa Dodoma dhidi ya Yanga ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Liti pale mkoani Singida, lilitokea tukio ambalo Fei Toto akionekana kama kumpiga kiwiko hivi mchezaji wa Dodoma Jiji, jambo ambalo mengi aliweza kuzungumzwa kwamba ni kwa nini mwamuzi aliamua kutoa kadi ya njano baada ya kutoa kadi nyekundu. Na kama tukio linakuwa ni kubwa, mara nyingi bodi ya ligi huwa wanakaa, wakishakaa wanatafsiri mambo. Kamati ya masaa 72 kishapita tu, wao wanatoa tu maamuzi kwamba mchezaji fulani atafungiwa michezo kadhaa, lakini pia na faini juu. Sasa taarifa ni kwamba bodi ya ligi kupitia kamati ambayo wameiweka kwa ajili ya kuangalia mambo hayo ambayo yamekuwa yakijitokeza uwanjani, kwamba taarifa ni kwamba Fei Toto atafungiwa michezo mitatu kutokana na namna ambavyo ameweza kufanya, na kuna uwezekano mkubwa akakosa mechi ya Mbeya City ambayo itachezwa tarehe 26, lakini pia kuna uwezekano akakosa mchezo wa EF ambao utachezwa tarehe 29, lakini pia akakosa mchezo wa Tanzania Prisons ambao utachezwa tarehe 4. Na kama haitokuwa hivyo, basi taarifa inaweza ikatoka baada ya mchezo wa Mbeya City, na kwa upande wa Fei Toto akaukosa mchezo wa EF, akaukosa mchezo wa Tanzania Prisons na akaukosa mchezo wa Polisi Tanzania. Hiyo ni taarifa kutoka bodi ya ligi, ambapo tayari kamati imekaa na tayari imeamua kutokana na tukio ambalo limetazamwa, limefuatiliwa. Wameweza kuona kwamba kuna makosa kwa upande wa mchezaji Fei Toto, ni kama amefanya makusudi kwa kumpiga kiwiko mchezaji wa klabu hiyo ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa taarifa itatoka kwamba Fei Toto atakosa michezo mitatu na atakula faini juu 500,000. Ni kutokana na kifungu cha udhibiti wa wachezaji, hasa pia kutokana na kulindana wenyewe masuala ya fair play. Kwa hiyo hayo mambo ndio ambayo yanaendelea kwa upande wa Fei Toto. Tumeona Stephane Aziz Ki amekosekana kwenye michezo mitatu, hii leo imekuja tena Fei Toto. Kwa upande wako nadhani hii inaleta tafsiri gani kwa upande wa klabu ya Yanga, hasa pia kwa upande wa wachezaji mara kwa mara kufungiwa michezo mitatu mitatu? Hii inatokana na nini hasa? Pia tunaona kwamba labda klabu pia kutokana na masuala ya kinidhamu kuzungumza na wachezaji, lakini pia je, kwa upande wako kwa tukio ambalo amelifanya Fei Toto kwenye mchezo wa Dodoma, unadhani bodi ya ligi ita kitu ambacho tayari imekichambua ni sahihi, Fei Toto na makosa au hakustahili adhabu hiyo ya kufungiwa? Toa maoni yako nami nitayapitia. Naitwa Chicharito, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.